Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani yapiga marufuku safari zote kutoka na kwenda Ulaya kukabiliana na maambukizi ya corona, huku Ujerumani ikisema zaidi ya asilimia 70 ya raia wake huenda wakaambukizwa virusi hivyo. Watu 12 waliokuwa wametengwa nchini Kenya kwa hofu ya maambukizi ya corona waruhusiwa kwenda nyumbani baada ya siku 15. Alhamisi, Machi 12 mwaka 2020. Asante kwa kuchagua kutazama habari za kuaminika kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Marekani imepiga marufuku safari kutoka na kuingia Ulaya kwa muda wa siku 30 kama mbinu mojawapo ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Hatua hiyo imechukuliwa huku maambukizi yakiendelea kuongezeka kote duniani na baada ya shirika la afya duniani kutangaza maambukizi ya corona kuwa janga la kimataifa. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza marufuku ya safari zote kutoka na kwenda Ulaya katika juhudi za kukabiliana na virusi vya corona. Hata hivyo, marufuku hiyo haitahusisha Uingereza ambayo imeripoti visa 460 vya maambukizi ya corona.
After consulting with our top government health professionals, I have decided to take several strong but necessary actions to protect the health and well-being of all Americans.
Baada ya kushauriana na wataalamu wetu wa ngazi ya juu wa afya, nimeamua kuchukua hatua kadhaa muhimu kulinda afya na maslahi ya Wamarekani, kuzuia visa vipya vya maambukizi kuingia mipaka yetu.
To keep new cases from entering our shores, we will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days.
Tunapiga marufuku safari kutoka Ulaya kuingia Marekani kwa muda wa siku 30. Amri hii itaanza kutekelezwa Ijumaa usiku.
The new rules will go into effect Friday at
Amri ya rais inaeleza kwamba wasafiri kutoka nchi 26 pekee kwenye mipaka ya Schengen wamezuiwa. Hii ina maana kwamba nchi nyingine za Ulaya ikiwemo Ireland hazitaathirika na marufuku hiyo. Maafisa walikuwa wamesema kwamba hatari ya maambukizi ilikuwa ndogo sana nchini Marekani, lakini hali ya wasiwasi iliongezeka baada ya visa vipya vya maambukizi kuripotiwa mapema mwezi huu. Juhudi za kuzuia maambukizi kuongezeka zinaendelea kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na wanajeshi kutumwa New Rochelle kaskazini mwa New York ambako mlipuko wa corona nchini Marekani unaaminika kuanzia. Kikosi cha Taifa cha Ulinzi kitagawa chakula kwa baadhi ya watu ambao wameambiwa kujitenga na kukaa nyumbani katika sehemu hiyo. Mapema Jumatano, shirika la afya duniani WHO lilitangaza mlipuko wa corona kwa janga la kimataifa, maana yake kwamba ni ugonjwa unaosambaa kwa kasi kubwa kote duniani.
WHO has been assessing this outbreak around the clock, and we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity and by the alarming levels.
Shirika la Afya Duniani limekuwa likifuatilia mlipuko wa corona kila saa na tuna wasiwasi mkubwa kutokana na kiwango cha juu cha maambukizi yanayoendelea kutokea. Kwa sababu hiyo, tunatangaza virusi vya corona kuwa janga la kimataifa.
Mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kiwango cha maambukizi nje ya China kimeongezeka mara 13 zaidi katika kipindi cha wiki mbili. Amesema ana wasiwasi mkubwa kutokana na kiwango cha maambukizi. Waziri Mkuu wa Italy Giuseppe Conte ametangaza kwamba marufuku ya watu kutosafiri na kutoka nje ya nyumba zao bila sababu maalumu nchini humo itaendelea kutumika. Amesema idadi kubwa ya maduka, baa, maeneo ya kufanya urembo, hoteli na migahawa ambayo haina uwezo wa kuhakikisha kwamba watu hawakai karibu kwa umbali wa mita 1 zitafungwa hadi Machi 25. Italy imeathirika sana na maambukizi ya corona baada ya China, watu zaidi ya 12,000 wakiwa wameambukizwa na 827 kuaga dunia. Nchini Ujerumani, Chancellor Angela Merkel ameonya kwamba asilimia 70 ya idadi yote ya watu nchini humo, ikiwa na maana kwamba karibu watu milioni 58 Ujerumani huenda wakaambukizwa corona. Kufikia sasa Ujerumani ina maambukizi 1300. Nchini Denmark ambako watu 514 wameambukizwa corona, shule na vyuo vikuu vitafungwa kuanzia Ijumaa. India imepiga marufuku viza kwa wageni hadi Aprili 15, huku Guatemala ikipiga marufuku wageni kutoka Ulaya. Nchini Uingereza, serikali inatarajiwa kutumia mbinu za kuchelewesha kusambaa kwa virusi hivyo badala ya kukabiliana navyo. Nchini Kenya, maafisa wa afya wamewaruhusu wageni 12 walioingia nchini humo siku 15 zilizopita na kutangamana na watu wengine baada ya kumaliza muda huo wa kutengwa kama mbinu ya kuzuia maambukizi.
Wageni hao 12 waliowasili katika kaunti ya Machakos mashariki mwa Nairobi kutoka China na kutengwa. Kenya haijaripoti kisa chochote cha maambukizi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mamlaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameimarisha juhudi za kutoa elimu kwa raia kuepuka maambukizi ya virusi vya korona baada ya kuripotiwa maambukizi ya mtu mmoja mjini Kinshasa. Hofu ya korona imeongezeka DRC huku watu 12 waliokuwa katika kituo maalum cha kutibu Ebola wakiruhusiwa kurejea nyumbani, maafisa wa afya wakieleza matumaini ya kutotokea maambukizi mapya. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Katika mkutano na wanahabari hapa kwenye ofisi yake mjini Goma, Kivu Kaskazini, Gavana Nzanzu Kasivita akishirikiana na Profesa Muyembe anayesimamia vita dhidi ya Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waomba wananchi kuendelea na kanuni za kuosha mikono na kuepuka kusalimiana kama njia moja ya kuepuka maambukizi ya virusi mpya vya korona ambavyo vimeripotika katika mji wa Kinshasa.
Na kuna kuya yengine malali ambayo tunaita coronavirus. Mulifata sauti ya ministre wetu wa sante, aliweza kuambia ulimwengu kama na sisi tumekuwa na hiyo malali kwa nchi, na inatuomba attitude mzuri ambayo tuliyokuwa nayo kushindana na hiyo malali ya virusi Ebola tuweze kuiendelesha ili tusipate malali ya coronavirus.
Huku Profesa Muyembe kwa upande wake akisema wanachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha korona isivuke katika mikoa mbalimbali na Kinshasa.
Il faut que Goma se démarque.
Tunaomba Goma ijipange kuzuia ugonjwa huu na hivyo hivyo kwa mikoa mingine. Kile tunachofanya Kinshasa ni kuzuia ugonjwa usitoke pale kwenda mikoa mingine.
Mbali na ugonjwa wa korona katika mji wa Beni, watu 12 waliokuwa katika kituo cha kupokea wagonjwa wa Ebola waliruhusiwa kurudi nyumbani, huku gavana akisema kwamba iwapo katika siku 22 hakuna kisa mpya cha Ebola itatangazwa kumalizika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Inatubakilia siku 20 tuweze kuhakikisha kama tumeishinda. Hiyo siku 20 ikapita na hakuna mgonjwa yoyote, tutaweza kufanya mkutano mkubwa ya kuambia wananchi wetu wote na population yote na hata ulimwengu kama tumeweza kupita kwa hiyo mapito ya malali ya virusi Ebola.
Ifahamike kwamba waliokuwa katika kituo cha Ebola Beni ndiyo sehemu ya mwisho, ikiwemo mgonjwa mmoja, na walipelekwa hadi nyumbani kwao mwishoni mwa wiki hii, wakirudishwa katika jamii na kuanza maisha mapya baada ya kuzuiliwa katika kituo kwa siku 21. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Bei za hisa katika masoko ya dunia zimeshuka tena hii leo baada ya shirika la afya duniani kutangaza kwamba mlipuko wa ugonjwa wa korona umefikia kiwango cha janga na kusababisha serikali za dunia kutangaza hatua za tahadhari kupambana na ugonjwa huo. Kuanzia masoko ya Asia hadi Ulaya mpaka Marekani, bei zimeshuka kwa wastani kati ya asilimia 6 hadi asilimia 10. Katika soko la hisa la Wall Street mjini New York hapa Marekani, ilishuka kufikia kiwango cha chini kuwahi kutokea kwa miongo mingi iliposhuka hadi asilimia 20. Wataalamu wa uchumi wanasema wanatarajia biashara katika masoko ya hisa kuendelea kuporomoka hadi pale mataifa yanayoathirika zaidi kuanza kushuhudia kupunguka kwa kiwango cha maambukizi ya korona. Kwa siku ya tatu mfululizo, wanafunzi wamepambana na polisi wanaowafyatulia mabomu ya kutoa machozi katika malalamiko ya kuadhimisha miaka miwili ya utawala wa mrengo wa kulia wa Sebastian Pinera nchini Chile. Maandamano yanafanyika wakati sawa na kuadhimisha miaka 30 tangu Chile kurudi katika utawala wa kidemokrasia baada ya kuondolewa kwa utawala wa kimabavu wa Augusto Pinochet aliyetawala kati ya mwaka 1973 hadi 1990. Tangu Oktoba, Chile imekumbwa na ghasia na maandamano yaliyoanza baada ya kupandishwa kwa bei za nauli za usafiri wa umma, na hapo tena malalamiko na maandamano yakaongezeka kudai mfumo bora wa malipo ya uzeeni, huduma za afya na elimu.
Hivi leo watayarishaji wa maandamano wanataka kufufua tena maandamano na malalamiko kuhimiza serikali kutekeleza madai yao. Maandamano yanasemekana yataharibu sherehe za kuadhimisha miaka 30 ya demokrasia ya Chile. Na hali ya mapokezi katika viwanja vya ndege vya nchi za Asia imebadilika kabisa kwa mara ya kwanza pale wasafiri wakikaribishwa kwa kuona kamera ya kupima joto za mwili, kupewa mask za uso na ndege kusafishwa kwa dawa vizuri kabisa kuwahi kutokea. Viwanja vya ndege viko tupu kuliko ilivyokuwa kawaida na ndege zenyewe hazina abiria na kuzusha wasiwasi mkubwa katika biashara ya safari za anga na makampuni ya ndege kuanza kuripoti hasara kubwa katika biashara yao. Abiria wanaombwa kubaki mita 1 nyuma ya mwingine. Uwanja wa ndege mkubwa kabisa wa Tokyo, Haneda, ulikuwa mtupu kwa namna ambayo haikushuhudiwa mahala ambapo kulikuwepo karibu abiria milioni 1.6 mwezi Machi mwaka jana. Uwanja mkubwa wa Korea Kusini ulikuwa mtupu pia, wakati wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya korona ukiongezeka kote duniani.
Ni sauti yake ya Abdu Shakur Abud akuletea habari nyingine za dunia kutoka Duniani Leo. Hii ni Sauti ya Amerika. Wanajeshi kutoka nchi za Umoja wa Ulaya wameshika doria katika mpaka wa Ugiriki na Uturuki kuwazuia wahamiaji na wakimbizi kuingia Ulaya baada ya Uturuki kufungua mipaka yake ili kuwaruhusu wakimbizi na wahamiaji hao kuingia Ulaya. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Majeshi maalumu ya nchi za Ulaya yamefika kwenye mpaka wa Ugiriki na Uturuki hapo jana kuwasaidia maafisa wa Ugiriki, huku mzozo kati ya Umoja wa Ulaya na Uturuki juu harakati za wahamiaji na wakimbizi ukiendelea.
Επιχειρούν, έχουν καταφτάσει δυνάμεις από την Κύπρο, από τις ειδικές δυνάμεις της αστυνομίας της Κύπρου.
Majeshi kutoka Cyprus yamewasili kutoka kikosi maalum cha polisi wa Ugiriki.
Έχουν φτάσει οι ειδικές δυνάμεις το κλιμάκιο της Αυστρίας, που και αυτό ξεκινά να επιχειρεί μαζί με εμάς στην πρώτη γραμμή στα σύνορα στον Έβρο, και επίσης καταφτάνουν και οι δυνάμεις από την Πολωνία.
Kikosi maalum kimewasili kutoka Austria na wanaanza kufanya shughuli zao katika mstari wa mbele katika eneo la mpakani la Evros, na pia polisi wa Poland wanakuja. Hii ina maana sisi tunapata msaada wa nguvu ambayo inatupa msaada mkubwa kufanya shughuli zetu pamoja na wenzetu wa Ulaya.
Αυτό για μας σημαίνει ένα πολύ μεγάλο χέρι βοήθειας.
Polisi 100 wa mpakani wameanza kufanya shughuli zao tangu jana upande wa Ugiriki, ikiwa ni pamoja na timu ya Rapid Intervention of European Border and Coast Guard, timu ya Cobra ya polisi wa Australia na kikosi maalum cha polisi wa Cyprus. Hatua ya Umoja wa Ulaya imekuja wakati rais wa Uturuki akishtumu mamlaka ya Ugiriki kuwatendea vibaya wahamiaji kwenye mpaka wake kama vile ambavyo Nazi ilivyofanya, na kusema atashtumu vikali vitendo vya Ugiriki katika uwanja wa kimataifa. Umoja wa Ulaya na Uturuki wamehusika katika mzozo baada ya maelfu ya wahamiaji kufurika kwenye mpaka wa Uturuki na Ugiriki kufuatia uamuzi wa serikali ya Uturuki kufungua mipaka yake kwa wahamiaji wanaotaka kuingia Ulaya. Rais Erdogan ameitaka Ulaya kubeba mzigo mkubwa zaidi wa kuwahudumia wakimbizi wa Syria nchini Uturuki ambao wanadhaniwa kuvuka kiwango cha watu milioni 3.5. Uturuki inaishtumu Umoja wa Ulaya kwa kutotekeleza majukumu yake ya mwaka 2016 yaliyoelezewa katika mkataba kuhusu swala hili, ikiwa ni pamoja na kushindwa kulipa fedha ilizoahidi kwa Uturuki kukabiliana na mmiminiko wa wahamiaji wanaokwenda Ulaya. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Wapiganaji 26 wa kundi la Hashed al-Shaabi la nchini Iraq wameuawa katika shambulizi la anga mashariki mwa Syria baada ya shambulizi baya dhidi ya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani nchini Iraq. Shirika la kufuatilia haki za kibinadamu nchini Syria, Syrian Observatory for Human Rights, lenye makao yake makuu nchini Uingereza, limesema huenda shambulizi hilo la anga limetekelezwa na muungano huo wa kijeshi. Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani nchini Iraq haujatoa taarifa zozote. Kabla ya shambulizi hilo katika mji wa Abu Kamal, mashambulizi ya roketi yametokea dhidi ya kambi ya jeshi ya muungano wa wanajeshi hao kaskazini mwa Baghdad na kuua wanajeshi wawili wa Marekani na mmoja wa Uingereza. Shambulizi hilo limetajwa kuwa baya zaidi dhidi ya kambi ya wanajeshi wa nje katika muda wa miaka miwili. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi, lakini Marekani imelaumu wapiganaji wa Hashid al-Shabi wanaoungwa mkono na Iran ambao wamekuwa wakitekeleza mashambulizi kama hayo katika siku za hivi karibuni. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tunarudi baada ya muda mfupi.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Gharama ya internet nchini Kenya imetarajiwa kushuka kwa kiwango kikubwa na kasi ya huduma hiyo kuongezeka zaidi ya ilivyo sasa kutokana na kuanza kwa ujenzi wa mkonga muhimu wa internet maarufu fiber optic cables. Mradi huo unaotarajiwa kutekelezwa katika nchi zote za Afrika Mashariki tayari umeleta matumaini makubwa ya kuimarisha ukuaji wa uchumi. Salma Muhammad anaripoti kutoka Mombasa.
Watumizi wa mtandao wa Afrika Mashariki wanatarajia nafuu katika bei ya data baada ya kufika kwa mkonga mwingine kwenye pwani ya Kenya. Mkonga huu unaotokea Djibouti una uwezo wa kusukuma terabaiti 36 za data za mtandao. Dea 1 inakuwa mkonga wa tano kuwasili pwani ya Kenya baada ya ile ya Seacom, East African Marine Cable System, East African Submarine Cable System na Lion 2 ambayo imetokea Madagascar. Wataalam katika sekta hii wanasema mkonga huu utahudumu kwa miaka 20 na utaimarisha shughuli za mawasiliano na teknolojia ya kisasa katika mataifa ya Afrika Mashariki. Bitange Ndemo ni mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya teknolojia ya kisasa.
Ukikumbuka wakati tulileta cable ya kwanza, kulikuwa na shida hata kutoka kwa development agencies walikuwa wanasema Afrika haiwezi ikatumia hiyo capacity yote, lakini sasa tumekuwa na cable nne na tunaendelea kuleta nyingine. Hii itasaidia kwa sababu zile zingine zimemaliza miaka 10, hizi uwanga zinaenda 25 years. Ni vizuri kuwa na redundancies mingi, alafu isije ikawa tuna interrupt services wakati ile ingine imekuwa mzee ya kuwa retired.
Shughuli ya kuunganisha mkonga huu wa kilomita 4,000 kutoka pwani ya Djibouti mpaka Kenya umechukua miezi mitatu. Rasilimali hii ya dola milioni 85 inamilikiwa na kampuni za mawasiliano za simu Kenya Telecom na Djibouti Telecom, unaiweka Kenya kuwa kituo muhimu kuunganisha mataifa mengine. Mfumo huu utaimarisha sera ya serikali ya Kenya kuwapa vijana nafasi za ajira mitandaoni kupitia miradi kama vile Ajira Digital. Mfumo huu ambao una zaidi ya vijana 150,000 katika taasisi mbalimbali za elimu Kenya, unawahamasisha vijana kutumia mtandao kujiajiri.
Miradi ya serikali ni mingi. Kuna mradi unaitwa Ajira Digital. Ajira Digital ni mradi wa serikali wa kupatia vijana kazi, na hii mpango inakuja hapa leo itasaidia kupeleka uwezeshaji wa kuwa na mpangilio mzuri wa kufanya kazi online.
Takwimu za Benki ya Dunia zinadokeza kuwa kila asilimia 10 ya watu ambao wameunganishwa na mtandao wa internet kunapatikana ukuaji wa kiuchumi kwa asilimia 1.3. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kundi la wanamgambo wa Taliban limekataa amri ya serikali ya Afghanistan inayoruhusu kuachiliwa kwa masharti maelfu ya wafungwa waasi wa kundi hilo, likisema ni ukiukaji wa mkataba wa amani ambao Taliban ilisaini hivi karibuni na Marekani. Hatua hiyo ya Taliban inajiri baada ya rais wa Afghanistan Ashraf Ghani kuamuru wafungwa wa Taliban kuachiliwa kwa makundi kuanzia Jumamosi hii. Hata hivyo, afisa wa ngazi ya juu wa Afghanistan amesisitiza kwamba kuachiliwa kwa wafungwa wa Taliban kunaambatana na masharti.
برای رهایی 1500
Tutaachilia huru wafungwa 1500 wa Taliban kuanzia Jumamosi.
زندانی طالب به حیث حسن نیت که از 24 اوت آغاز میشه که روزانه به تعداد 100 نفر است، او هم بر اساس همین شرایط است.
Kuachiliwa kwa wafungwa 1000 kila siku kunaambatana na masharti na ishara ya nia njema. Iwapo ukiukaji utaendelea baada ya awamu ya kwanza, pili au tatu ya kuachiliwa wafungwa kufanyika, serikali itasitisha shughuli hiyo.
اگر کارات در جریان در روز اول، روز دوم همچنان خشونت ها بالا باشه، حکومت افغانستان او پروسه را متوقف خواهد کرد.
Lakini napenda kusisitiza kwamba lengo letu kuu ni kumaliza mapigano Afghanistan na kuhakikisha kwamba juhudi za amani zinafanikiwa.
اما خب باز تکرار می‌کنم، هدف بزرگ ما ختم جنگ در افغانستان است.
Lakini iwapo juhudi hizi zitashindwa, na wakulaumiwa atakuwa kundi la Taliban.
موفقیت پروسه صلح است که تا به حال حکومت افغانستان و ایالات متحده امریکا را پیش می‌بره. ما امیدوار هستیم که موفق شود این پروسه. در غیر صورت اگر ناکام میشه.
Kundi la Taliban halijatoa taarifa yoyote kufikia sasa, lakini shirika la habari la AFP limeona barua iliyoandikwa na kiongozi wa huduma za wafungwa wa Taliban Mullah Nuruddin Turabi kwa wafungwa, familia zao na viongozi wa Taliban, akiahidi kwamba hakuna mazungumzo yatafanyika hadi wafungwa wote waachiliwe huru.
Mshauri wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo, Seif Sharif Hamad amesema hana imani kwamba uchaguzi wa mwaka huu nchini humo utakuwa huru na haki. Katika mahojiano na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu, Hamad amesema mazingira ya kisiasa yaliyo Tanzania kwa sasa hayatoi fursa sawa kwa wanasiasa wote, akiongezea kwamba hilo ni mojawapo ya mambo yaliyomfanya kuomba kukutana na Rais John Magufuli hivi karibuni.
Mimi nasema sijui wenzangu, lakini mimi ndio niliomba kuona rais. Mimi sikuitwa na rais kwa miaka tatu hivi, niliomba. Niliandika barua kama nne hivi kuomba kutaka kumuona. Kwa hivyo juzi ndio alipoamua kwamba sasa ile ombi lako nalikubali. Akaniita. Kwa hivyo mimi sikuitwa kama wengine. Mimi niliomba kabisa, hiyo nataka watu wafahamu hivyo. Na nilimuomba rais kuzungumza matatizo ya Zanzibar, kwa sababu yeye vyovyote alivyokuwa, yeye ndio mkuu wa nchi, yeye ndio mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wa Tanzania, si rais wa Tanganyika. Kwa hivyo yanayotokea Zanzibar yanamhusu.
Kulingana na hali ya kisiasa ilivyo hapa Tanzania kwa sasa, je, kwa tathmini yako una imani uchaguzi mkuu wa Oktoba utakuwa huru na haki?
Siamini hivyo. Mimi siamini kwamba utakuwa na uchaguzi huru na wa haki, kwa sababu kwanza tuangalie jinsi gani uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji ulivyoendeshwa. Ilikuwa ni dhahiri kwamba wale maafisa wanaosimamia uchaguzi wamepata maelekezo kwamba wapinzani wote kwa njia moja nyingine wazuiwe wasijitokeze. Sasa wakati mwingine wanashangaa, Chama cha Mapinduzi wenyewe wanajinasibu kinapendwa katika nchi, wameongoza nchi na wao wanasema ndio wenye dola. Sasa kwa nini kama mnapendwa mnaogopa upinzani ambao mnasema ni dhaifu?
Mabadiliko ya Tume Huru ya Uchaguzi ni moja ya masuala ambayo mnayapigia kelele sana, na sasa hivi tumebakiwa na mkutano mmoja wa bunge kabla ya bunge hilo kuvunjwa. Mnafikiri muda huu inawezekana kama michakato ikafanyika na kukamilika kwa mchakato huo wa kubadilisha katiba na hatimaye kuunda tume ambayo mnaitamani iwe?
Kama kutakuwa na goodwill katika pande zote inawezekana, kwa sababu kubadili katiba unachohitaji ni thuluthi mbili ya wabunge. Sasa kama Chama cha Mapinduzi ambao ni wabunge wengi watakubali na wapinzani nao wakakubali baada ya makubaliano yao, kubadilisha katiba is a matter of one day kabisa. Kwa hivyo unasema kwenye nia njema kinawezekana kabisa.
Tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Je, pengine maswali yako huko kwamba Maalim sasa atagombea nafasi ya urais wa Tanzania ama atarejea Zanzibar kugombea tena nafasi ya urais kule?
Kwanza niliweka wazi ile mimi sijawahi kuwa na nia ya kugombea urais wa Tanzania hata siku moja. Sina nia hiyo. Swala je, huko Zanzibar tagombea hugombei, ndio swala hilo. Bado sijaamua bado. Na maamuzi yangu yanategemea mambo mengi. Kwa hivyo kwa sasa sijaamua bado.
Baada ya mahojiano ya siasa za Tanzania, tuangazie sasa masuala ya burudani, ambapo vyombo vya habari vinaripoti kuwa muigizaji maarufu Tom Hanks na mkewe wameambukizwa virusi vya corona wakiwa nchini Australia. Hivi sasa wote wako katika hospitali na wanapokea matibabu zaidi. Harrison Kamau, mwandishi wetu wa masuala ya burudani, yupo katika chumba cha habari kutuelezea zaidi kuhusu swala hili. Kamau, mpaka sasa kuna taarifa zozote kuhusu afya ya Tom na mkewe Rita baada ya kulazwa kutokana na corona?
Kweli kabisa unavyosema ni kwamba Tom Hanks na mkewe Rita Wilson hapo jana wametangaza kwamba wamepatikana ama ni mojawapo wa watu ambao wameathiriwa na virusi vya corona. Kwanza kabisa, kabla ya kueleza hali ilivyo sasa, ni kwamba walikuwa wakishuhudia hali ya kawaida ya mafua, wakisema kwamba kama ingalikuwa ni hapa Marekani labda ingekuwa tu ni mafua. Lakini kitu cha kwanza Tom Hanks aliposema ni kwamba Australia tangu kulipuka kwa corona na kuwa na kesi za corona zilizoingia Australia, taifa hilo limejikakamua sana na kuwa na vituo vya ukaguzi kila mahali. Kwa hivyo yeye Tom Hanks na mkewe Rita, baada ya kulalamika kwamba wanajihisi kuwa na mafua, walipimwa na ndipo pale wakaonekana kwamba wana virusi vya corona. Basi tunapozungumza sasa ni kwamba Tom Hanks anashirikiana na idara ya afya na maafisa wa afya wa Australia, na amesema kupitia Instagram kwamba yeye anatii kabisa masharti yaliyowekwa ya kujitenga na kuwa chini ya uangalizi ili labda pengine ahakikishe kwamba amepata nafuu kama wengine wanavyofanya katika taifa hilo la Australia.
Tukiachana na corona, mtayarishaji wa filamu za Hollywood Harvey Weinstein amehukumiwa kwa tuhuma za udhalilishaji wa kingono. Unaweza kutueleza zaidi kuhusu habari hii mpaka sasa?
Kweli kabisa, Harvey Weinstein hapo jana katika mahakama moja mjini New York, ambaye sasa ana umri wa miaka 67, alihukumiwa miaka mingine 23 kutokana na tuhuma za kingono na vile vile ubakaji, na ikisemekana kwamba sasa hiyo itakuwa ni adhabu akiwa mtu wa kwanza baada ya vuguvugu la Me Too kutokea na kukajitokeza wanawake kadhaa waliomlaumu na waliowahi kufanya naye katika tasnia ya filamu, kina Mira Sorvino, Patricia Arquette, Rose McGowan na vile vile Jessica Mann miongoni mwa wengine, huku jaji akisema kwamba ametoa hukumu hiyo kutokana na kwamba Harvey awe pia funzo kwa wengine wengi ambao wako kwenye sehemu za ushawishi dhidi ya dhulma au hata ubakaji dhidi ya wanawake.
Afya yake iko vipi?
Hali yake hata wakati akiwa kwenye mahakama haikuwa nzuri, manake alikuwa kwenye kiti cha magurudumu, na inasemekana muda mfupi baada ya hukumu hiyo kutolewa pia alikimbizwa hospitalini. Yakumbuka kwamba hali yake ya afya wakati wote wa kusikilizwa kwa kesi imekuwa ikidhoofika, lakini pia wakati baada ya hukumu kutolewa kuna maneno aliyoyatoa. Kitu cha kwanza alisema kwamba anajuta kwamba watoto wake au familia yake haikuwa naye, na anasema tangu mashtaka yalipoletwa dhidi yake familia yake imekuwa mbali naye, akisema uchungu ambao anauhisi sana ni kutowasiliana na watoto wake.
Naam.
Pia alitoa msamaha ama kuomba msamaha kwa wale wote wanawake walioleta mashtaka dhidi yake, na tunatumai kwamba
Asante Kamau. Asante Kamau, nakushukuru sana kwa uchambuzi huo. Mtazamaji, asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Hadi kesho, panapo majaliwa, nikutakie usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.